Tembea. Kuna klipu naona yatembea sana ambao ni shubha amezungumza sasa hivi, lakini mimi nitapendelea muisikilize kisha mtaniambia njibu ama simjibu. Lakini kuna namna fulani za kuwajibu hawa makhurafi, sababu naona kama mambo ya kielimu hawaelewi. Ukiwazungumzia kwa lugha ya kielimu hawaelewi, lakini kuna lugha fulani ukiitumia, alhamdulillah, na awam pia waelewa, kisha lile jambo alikimbia biidhnillah. Asemaje bwana huyu bwana amemtaja Mwalimu Athmani, sio? Ngoja tumsikie, msikizeni wenyewe.
Watu wa maulidi au wanao aid maulidi hawajakurupuka wakakifanya kitendo hiki, na ndio maana kimechukua wimbi au sawadul a'dham ya watu wengi sana katika ulimwengu. Ikifika katika mwezi wa mfungo sita, zaidi ya 80% ya Waislamu wanaadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na analyze kidogo mwanzo. Sema kuwa watu wa maulidi hawakukurupuka tu wakaja tu na maulidi haya, na ndio maana utaona watu wengi katika Waislamu wamefuata hili jambo. Asilimia ngapi anataja? Sijui hii hesabu anaitoa wapi. Asilimia 80. Tukupe 90 ili ufurahi. Maalim Athmani twakupa 90. Sijui hesabu ameitoa wapi, amehesabu vichwa vya watu akajua hii ndio asilimia kadhaa ya Waislamu, na nikiwaambia makhurafi warongo. Asa yeye ashasema zaidi ya asilimia 80, twende 90. Hao wote wafuata huu mkondo, ndio iweje? Asikiliza. Hii ndio hoja ya mwisho Sheikh hapa amezungumza.
Kwanza wingi huu, haiwezekani watu wakawa wanafanya kitu kibaya kiovu cha haramu. Bwana Mtume anasema la tajtamiu ummati ala dalala, umma wangu hauwezi kukusanyika, wanachuoni kwa wanachuoni wanalifanya jambo, kumbe lile jambo ni upotevu.
Ona bana, sema watu wengi namna hii haiwezekani kuwafanyia hili jambo likawa ni la batil. Ukisema lugha hii tutakwambia kuwa manasara ni wengi kuliko Waislamu leo ulimwenguni. Itamaanisha kuwa wao kwenye haki, Waislamu kwenye batil. Sababu wao pia watakwambia hoja hiyo hiyo, hao watu wote hao wewe kwenye batil, muwe nyinyi kwenye haki. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an akisema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun, kisha akasema wa minkum mu'min. Kwa nini? Wanaoviona wakasema kwa sababu ya wingi wa makafiri Allah akaanza kuwataja wao, sababu ni wengi sana. Sahihi hoja kwa haiwezekani watu wote hawa wakakusanyika katika upotofu. Kisha akatoa dalili. Hii dalili nafikiri ishajibiwa hapa, la tajtami'u ummati ala dalala. Sasa wewe hapo kabla ya hapo ushasema asilimia 80. Kwa kuna asilimia ngapi ya pinga hapo? Sasa ijmaa iko wapi hapo? Ijmaa iko wapi hapo? Ushasema mwenyewe, wajua angalia maneno yake mwenyewe wajigonga. Huku wasema asilimia 80, kumaanisha 20 hawajakubaliana na nyinyi. Kisha alafu ijmaa ya watu wa kula pilau na kucheza zamuni, ile ndio ijmaa ile. Yaani huyu katika kichwa chake akiangalia kwenye zefe kwa mfano, kaona watu wengi wacheza wale, ati ile ndio ijmaa. Taratibu shekhe, nenda kasikilize wanaovioni wasemaje, ni ijmaa gani inakusudiwa hapa? Ni ijmaa ya wanaovioni. Hebu tuangalie wanaovioni kwa asri hii tunaoishi tu. Mfano, nionyesheni khurafi afikia kiwango cha elimu Sheikh Ibn Baz rahimahullah, ama Sheikh Al-Albani rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, na wengineo wengi. Tukitaja orodha ya wanaovioni, hata wao pia wajua hawa elimu yao iko juu sana, wao wajua hivyo. Sasa tukisema kwa mfano ni asri hii, Basi itakuwa kwenye uzito zaidi ni hawa wanaovioni, kwa sababu ijmaa inayokusudiwa hapa ni wanaovioni. Kwani ukisikia wal ijmaa maana yake ni watu tu wankaa tu hivi hivi? Maana yake ni wale wenye elimu katika Waislamu. Kwa hiyo bwana ni kama atoa dalili kuwa hili jambo lina ijmaa. Halina ijmaa kwa ushahidi ya kuwa watu wa sunna wapinga hilo jambo. Sasa ijmaa iko wapi hapa? Lakini dalili yake yeye ni ule wingi wao, na hapa zimetajwa aya nyingi, walillahi alhamdu wal minna, wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Tukiangalia uchache, wa qalilun min ibadi ash-shakur. Allah akizungumza wengi, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun walakinna aktharahum yajhalun. Akizungumzia uchache, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Na Mtume salama hapa ametajwa hadithi, akataja wayati nabii walaysa ma'ahu ahad, atakuja mtume katika mitume wa Allah hana mfuasi hata mmoja. Ndio kwenye batil. Kiufupi, haki haipimwi na wingi wala uchache wa watu. Haki yapimwa kwa hoja na dalili. Sasa hawa jamaa wameambiwa na watu wao watoe dalili. Hii si dalili, watafute nyingine. Na alafu kila wakizungumza hawa jamaa watu wa ajabu. Hivi sasa hivi nikiangalia hii clip hii, jamaa zungumza kijeuri kweli, afanye fanye hivi, azunguka zunguka hivi hivi, kisha nyua o. Wewe waminyana we kwenye maulidi ungeanza kuweka ndevu mwanzo. Hiyo tuseme ni sunna mustahabba, si ndio mnavyowakinaisha watu wenu? Mashehe wenu mpaka wafikia kuwaita wale wenye kuweka ndevu kuwa ndevu za kufagia. Mashehe kutoka Saudia wenye ndevu za kufagia. Nawaambia hawa majibu yao ni misemo ya leso, amwamini. Ndio kama haya. Mashehe kutoka Saudia wenye ndevu za kufagia. Msishangae mkoona leso zimeandikwa hivyo. Jamaa minyana kwenye batil, kwenye jambo ambalo ni sahali sana, afeli. Weka mwanzo hizo ndevu, fuata sunna, kata nguo yako chini. Wewe waminyana katika bid'a bwana, tena kwa hoja dhaifu kabisa za wengi wa watu. Maliza bwana Mwalimu Athmani.
Wangu hauwezi kuwa.
Aisha kusha TikTok hiyo. Hoja za TikTok hizi. Basi bwana, sitaki niharibu. Mmesema sitopita dakika 10 hapa inshallah. Sheikh hapa amezungumza kwa kirefu, alhamdulillah. Ikiwa wazitaka zile hoja na maneno ya wanaoviona ameyataja, alhamdulillah. Lakini sisi tuzungumza lugha ya wale watu wa kawaida waelewe. So kama nilivyowatajia, ukianza hapa kuzungumza kikweli, ukizungumza maneno wanaoviona hapa ngerefusha. So mwanachuoni wasema hivi, mwanachuoni wasema hivi, mwanachuoni wasema hivi. Sasa kuna wengine hata wakiyasikia hawataelewa. Lakini alhamdulillah kuna lugha fulani ukitumia awamu waelewa. Kwa usidanganyike kuwa haki iangaliwa wingi ama uchache. Hata uchache pia. Mtu aseme kwa lakini sisi tuko wachache ndio tuko kwenye haki. La, wingi si dalili ya haki wala uchache si dalili ya haki. Lakini tusema dalili ya haki ni qala Allahu qala rasuluhu. Alafu huyu bwana sijui hata ijmaa gani. Ijmaa asli yake ya masahaba ni kuwa hawafanyi maulidi, si ndio ijmaa hiyo? Kuna yote katika masahaba mfanya karne tatu zimepita, si ijmaa hiyo. Ije mashia waje wazue kitu kisha leo ndio mtuambie ni ijmaa ya Waislamu ile. Taratibu baba, ndio huwa tuwaambia salama. Ni akili zenu ziko salama kweli? Sheikh hapa amezungumza neema ya kuwa Muislamu na neema ya kuwa katika sunna, na kuna neema nyingine siku hizi pia mshukuru nao sana Allah, neema ya kuwa na akili timamu. Falhamdulillah ala ni'mati alislam was-sunna wal-aqli as-salim. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.